Baba Askofu Stefano Musomba OSA, Baba Paroko mpya kabisa ambaye bado yuko kwenye box, Julius Mgizi OFM, baba zangu mapadri, watawa, waamini wote, baba yetu mgeni wetu kutoka kule Kenya, baba yetu Odhiambo, pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu, mlioko jukwaa kuu, wageni wote tuliojumuika hapa, pamoja na babu yangu Mzee Chacha. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema babu yetu, babu yangu Mzee Chacha, kwenye historia inajulikana kwamba watu wa Iramba walitokea Musoma kule Mara. Kwa tukiona babu zetu tunafurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, kwanza kabisa na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa afya njema, lakini pia kuniwezesha na mimi kujumuika pamoja nanyi katika siku hii ya kihistoria. Mwambie jirani yako kuwa na furaha, leo ni siku ya historia hii. Yeah, relax. Yeah. Bwana, mimi nimeshukuru sana. Ni kweli nilikuwa Dodoma, nimeingia jana usiku. Kwa Dodoma tuna wizara yangu ina mswada ambao utaingia tu nadhani Jumanne, wa masuala ya sheria ya manunuzi. Kwa tuko kule pamoja na masuala ya kamati. Najua hata wabunge wetu wapo kule, ndugu yangu mbunge wa Temeke na ndugu yangu mbunge wa Kigamboni. Mpokee salamu zao. Mhashamu Baba Askofu, la pili, kabla ya salamu za serikali, niwapongeze sana kwa kazi kubwa hii mnayoifanya. Hii ni kazi kubwa na ni kazi nzuri. Na ni kazi ya kiibada. Na ni kazi ambayo mnafanya yenye utukufu, lakini pia mnaisaidia na serikali kama ambavyo mara zote kazi ya kanisa imekuwa na msaada serikalini. Na kwa sababu nilisema watu wa relax na wawe na furaha, Baba Askofu niruhusu niondoe tension niseme na hili. Leo pia mmenifurahisha, nimegundua nilipofika nikaona haya mapambo nikajua kumbe hata Simba wanaturingiaga na zile jezi, kumbe wameiga kwenye kanisa. Tukipita mtaani jezi zetu, jezi zetu, jezi zetu, kumbe wameiga kwenye kanisa. Lakini nawaheshimu kwa kuiga kitu kizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, kwenye salamu za serikali, jambo la kwanza, ombi la kwanza, tunaomba muendelee kuiombea nchi yetu. Endeleeni kuiombea nchi yetu. Kama ambavyo nchi nyingi duniani, na nchi yetu ni sehemu ya nchi zilizoko duniani, nchi nyingi duniani zinapita kwenye misukosuko ya kiuchumi. Tena sio midogo, misukosuko mikubwa ambayo pengine haijawahi kutokea katika siku za karibuni. Yalianza mambo ya Uviko ambayo yalitugharimu maisha ya watu, lakini pia na yalitugharimu misukosuko ya kiuchumi. Yakaja yale ya Ukraine na Urusi ambayo na yenyewe yana matatizo yake. Na sasa zinaendelea siasa za majuu, geopolitics, ambazo na zenyewe zinaweka misukosuko. Hata hivi sasa tuna jambo ambalo kila mmoja analisemea, jambo la kuadimika kwa dola. Hayo ni sehemu ya masuala ambayo yanatokea kule duniani.
Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Sisi bado tuna unafuu kuliko majirani zetu wengi, lakini mgonjwa ni mgonjwa, hata kama huko ICU, kwa hiyo unatakiwa umuombee. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuiombea nchi yetu. Na ukienda kwenye jambo la dola, sisi tunakuwa hata katika wakati mgumu zaidi. Nadhani labda unaweza mazingira ukayalinganisha na ya Kenya, kwa sababu sisi ni lango. Kwa hiyo kukosekana kwa dola ni tatizo kubwa, na sisi pia tuna kitu cha ziada. Kuna wakati naangalia kwenye mitandao na wasikiliza na watu wakiongelea kukosekana kwa dola, wanaona ni kama uzembe wa Benki Kuu. La hasha, sio uzembe wa Benki Kuu wala sio uzembe wa serikali. Dola sio fedha ya nchi yetu. Nchi zetu hazina mamlaka ya kuchapisha dola. Dola sio fedha ya nchi yetu. Fedha ya nchi yetu ni shilingi. Shilingi tunaweza kuchapisha. Ikichakaa tunaweza kuchapisha, zikipungua tunaweza kuchapisha. Lakini dola sio fedha ya nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukachapisha dola. Tunaipata dola kwa kuuza bidhaa na huduma nje ili tupewe dola. Tunaipata dola kwa kupata msaada, tukapewa dola. Tunaipata dola kwa kukopa, tupewe mkopo ambao umekuja kwa dola. Kwa hiyo njia hizo tatu ndo unaweza ukapata dola. Hizo hizo unazozipokea ndo zinakwemo kwenye himaya yenu. Sasa nilisema sisi hata tuna wakati mgumu zaidi. Kwa nini? Nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa kuliko nchi zote zinazotuzunguka. Bwawa la Mwalimu Nyerere, takriban kila mwezi tunalipa kwenye dola milioni 130 mpaka milioni 150 kila mwezi. Mkataba uko kwa dola, tunalipa kwa dola. Tunazitoa wapi? Kwenye maeneo haya matatu niliyosema tunakozipata. Nchi yetu inatekeleza reli yenye kilomita zaidi ya 1200 kwa mara moja. Mkataba wake ni wa dola, na matirio yake ukiondoa mchanga na kokoto labda na maji na hivyo vingine vinavyofanana, matirio zingine zinaagizwa toka nje na zinalipiwa kwa dola. Dola ile inatoka kwenye hizi hizi zilizoingia kwenye makundi hayo matatu niliyoyasema. Deni la taifa linalipwa kwa dola. Deni la taifa, deni la nje linalipwa kwa dola, na ni kila mwezi na fungu linalokwenda kulipa deni la taifa. Na ukipitisha kutokulipa unatangazwa umefilisika kama nchi. Siku moja nilikuwa nateta na kaka yangu mwalimu wangu Profesa Njuguna, wakatupiga picha, wakatuwekea maneno kwamba ananiuliza na wewe una matatizo kama ya kwangu. Lakini huwa tunashirikishana. Kuna wakati yeye akikusanya sehemu karibu yote inaenda kwenye deni. Deni linalipwa kwa dola, na yenyewe inatoka wapi? Inatoka kwenye haya maeneo matatu niliyosema yanayotuingizia dola. Kwa hiyo mnaweza mkaona mazingira hayo pamoja na bidhaa zingine zinazoagizwa nje ambazo hatuzalishi ndani, zozote unazozifahamu ambazo hatuzalishi ndani. Kama tunapenda dawa za Italy, zikiagizwa tu zinaagizwa kwa dola pamoja na vingine vinavyoagizwa. Kwa hiyo unaweza ukaona zile competing, yale mahitaji ya muhimu yanayotumia dola yanavyoweza kusababisha kuadimika kwa dola. Kwa hiyo si uzembe, ni mazingira tunayopitia. Pressure ya matumizi ya mahitaji ya dola ni kubwa, na tunajitahidi kubalance lisikwame hata mojawapo. Na wala si utaratibu wa Benki Kuu, si utaratibu wa Benki Kuu kutoa fedha, kutoa dola kwenda kwenye soko. Tunatoa dola kwa sababu kumechafuka kwenye soko, kwamba kumeadimika kwenye soko.
Si kila mwaka, ndio maana miaka mingine hamsikii, kwa maana ya Benki Kuu kutoa dola. Kwa mara ya mwisho yaliwahi kutokea matatizo yale ya Global Financial Crisis mwaka 2008 na 10 na 12. Kwa mara ya mwisho Benki Kuu iliingia kutoa fedha za dola kwenye soko ilikuwa mwaka 2012. Kuanzia hapo haijawahi kutoa dola tena mpaka imekuja kuanza tena 2022 baada ya kuadimika dola sokoni. Nakumbuka wakati naapishwa tulianza na dola 500,000 kwa siku na zilikuwa zinatosha. Palipoadimika zaidi tukaenda milioni 1, zikawa bado hazitoshi. Tulitoka 500,000 iliyokuwa inatosha, tulitoka kwenye sifuri na soko lilikuwa linaendelea, tukaenda 500,000 ikawa inaonekana inatosha, tukaenda milioni 1 ikaonekana haitoshi, tumefika dola milioni 2 kwa siku, bado haionekani. Sasa hivi tumeshafika milioni 10 na bado unaona kwa wale wanao sakasaka dola unaona bado haitoshelezi. Ni kwa sababu ukiwa na chakula kwenye ghala lako tu pale, lakini mtaa mzima hakuna chakula, kile chakula hakiwezi kikatosha. Kwa hiyo kote kuna kaukame yako, ndio maana nilisema nchi inapita kwenye mazingira ya nchi nyingi duniani zinapita kwenye mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu, na la pili tuendelee kumwombea rais wetu. Mama yetu anafanya kazi kubwa. Mimi ambaye napata fursa ya kushika kikapu naweza kuwaelezea mazingira anayoendesha nchi. Moja, amepokea nchi katika mazingira ambayo hayajazoeleka. Nchi yetu haijawahi kupata mazingira ya aina hiyo. Na wewe ukitaka kudhania ni mazingira rahisi, fuatilia hata ngazi ya familia. Baba akiondoka ghafla na hata usi hajaandika, kuna milioni 900 kwenda trilioni 1. Hata hapa nilipopita hapa, Mheshimiwa Kaimu DC alikuwa ananiambia hapa, taarifa nilizonazo wana shida ya barabara ya kuja hapa. Nimeshaipokea, mwambieni mkurugenzi atume watu wake waje wafanye vipimo hapa. Waje wafanye vipimo hapa, waweke makadirio, watafute na mkandarasi. Akiuliza hela zinatoka wapi, mwambie hii shika pochi ya mama alikuja hapa akasema iteni mkandarasi atengeneze. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo. Ukienda kwenye miradi mikubwa hivyo hivyo ni mzigo hasa, ni shughuli hasa. Ni shughuli hasa. Kwa hiyo tumuombee ili hiyo nia njema iweze kusonga mbele. Ukienda kwenye sekta za uzalishaji, wengine wakiona tunaongelea sekta za uzalishaji wanadhani tunacheza na kauli mbiu nyingi ambazo tumewahi kuzisikia. Tumekuwa kama nchi tumeshajaribisha kauli mbiu nyingi, lakini mimi niwaambieni hicho alichoanzisha Mheshimiwa Rais ni jicho la kiuchumi hasa. Nchi yetu imebakiza matatizo makubwa mawili. Moja, na yanahusiana. Moja ni ajira kwa vijana. Hili ni jambo very serious, hatulisemi tu mara kwa mara, lakini na tulioanishi na hatua zinazochukuliwa, lakini jambo la ajira kwa vijana ni kitu very serious. Na sisi tukiwa kwenye baraza, Mheshimiwa Rais anasema shughulikieni hili, wangali wengi hawajaanza kuliongelea. Ninyi mnaona kama kawaida, seme Baba Askofu, kwa kaka zetu wakubwa na baba zetu kama babu yangu Chachi, wale waliokuwa wanasoma lika lile la zamani, baada tu ya uhuru na miaka 10 baada ya uhuru, ilikuwa kawaida mwanafunzi anapokuwa middle school, hata hajaenda chuo kikuu, anapewa barua achague kazi. Anakutana na barua 4 5, yuko chuo kikuu ameshapata barua 4 5, anaambiwa achague kazi. Ilikuwa kawaida unaweza kwenda kwenye kijiji ukakuta hakuna muhitimu hata mmoja, kijiji kizima hakina muhitimu.
Na wale walioko middle school wanaambiwa wachague kazi. Sasa hivi tunavyoongea, kwanza na ninyi mna vijiji mlikotokea, hakuna kijiji hata kimoja ambacho utakikuta hakina mhitimu wa ngazi mojawapo hapo, ama atakuwa wa high school, ama atakuwa wa vyuo vya kati, ama atakuwa wa vyuo vikuu. Hakuna kijiji ambacho hakina mhitimu. Na imeshaenda mpaka ngazi ya familia. Wakati angali miaka ile wakiambiwa wachague kazi, sasa hivi ni jambo la kawaida kukuta mstaafu anatunza wahitimu. Yaani ilikuwa inatokea wahitimu wale wanalea wazee na watoto. Wazee na watoto ndo walikuwa wategemezi. Sasa hivi si jambo la ajabu kukuta mstaafu analea wahitimu. Yaani wanakula pension kabla hawajafanya kazi. Si jambo la ajabu. Kwa hiyo hii si kitu cha kawaida sana. Na kwa nini tunasema lazima tuziamshe sekta za uzalishaji? Anacholenga Mheshimiwa Rais ni kwa sababu hawa wahitimu hawa hawawezi wote wakaingia serikalini. Namba zinasema hivyo, wala sio mimi, namba zinasema hivyo. Zikoje hizo namba? Kwa mwaka tuna wahitimu takriban milioni 2 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira, milioni 2. Sasa hebu niambieni hizo namba. Tangu uhuru waajiriwa walioko serikalini hawajazidi hata 600,000. Waajiriwa hawajazidi hata 600,000. Milioni 2 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Hebu niambieni hiyo equation inayoweza kufit hizo variables kwamba hawa watu wanaoingia kwenye soko la ajira milioni 2 kila mwaka wanaweza wakafukuzia nafasi ambazo tangu uhuru hatujawahi kuzidi 600,000. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mazingira, lazima tukuze sekta za uzalishaji, lazima tukuze viwanda. Na hata hatuwezi tu tukasema viwanda peke yake. Viwanda peke yake vitakosa malighafi. Hata hivi sasa hizi malighafi ambazo huwa tunaziona, ukipita nyumbani kwangu pale Shelui utakuta mafuta huku na huku. Mafuta hayo ni mengi tu yakiwekwa kwenye galoni pembeni mwa barabara. Hata yale machungwa tunapitaga kona pale Muheza, kona ile pale kuelekea wapi, Korogwe. Machungwa yale ni mengi tu yakiwekwa pembeni mwa barabara. Ukileta kiwanda cha kufanya kazi 24/7, masaa 24 kwa wiki, itafanya wiki mbili tu wanafunga. Hata maziwa tunayozalisha haya ni ya siku moja tu. Ukienda kwenye nchi zenye kiwanda, maziwa hizo lita tunazozalisha ni siku moja tu. Mwaka mmoja nilipata fursa ya kuambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Pinda, tukaenda Poland. Nafaka tunayoweka kwenye NFRA tani karibu 250,000. Poland pale inasagwa kwa mwezi mmoja na kiwanda kimoja. Kwa hiyo tunahitaji malighafi ili tuwe na viwanda, ili vijana waajiriwe kwenye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo tumeanza hilo na mmeona bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka bilioni karibu 250 sasa iko trilioni 1 katika kipindi cha miaka miwili mitatu, trilioni 1 na bilioni 227. Trilioni 1 na bilioni 270. Kutoka 200 mpaka trilioni 1.2 ni takriban mara 6. Zinajengwa irrigation schemes ambazo hazijawahi kujengwa tangu uhuru. Kwa hiyo tumuombee, ana kazi kubwa ambayo ina nia njema na itasaidia nchi yetu kule tunakokwenda. La mwisho, Mhashamu Baba Askofu, nimesema hongereni kwa kazi hii kubwa mnayofanya. Hii iko biblical kabisa. Jenga nyumba ya ibada, kasome. Imeandikwa mahali kwamba tusipojenga nyumba alafu sisi mvua zikija tunakimbilia. Umeona hii imejaribisha tu watu kaa Tunatafuta namna ya kujibana, kwani dhahiri mvua ikija tutakimbilia kwenye nyumba zetu zilizo njema. Sasa neno la Mungu linasema, Mungu anasema jitafakarini kwenye hili swala, anasema jitafakarini kwamba kama huu ni wakati wa kukaa katika nyumba zilizo nzuri, ili hali nyumba yake ikiwa katika hali ya kuharibika. Na anasema msipofanya hivyo, msipopanda milimani, mbingu itazuiwa kutoa umande na ardhi itazuiwa kutoa matunda. Kwa hiyo mmefanya kitu kizuri. Na Baba Askofu, mimi kwenye utafiti kangu niliwahi kuona maeneo mengi yenye nyumba za ibada yanapata mvua za kutosha sana. Ninyi nanyi mkajaribu mfanye mengi. Mimi nilifanya tu kwa utafiti kangu ambako hakako organized. Maeneo yenye nyumba nyingi za ibada yanapata mvua nyingi sana. Ukienda huko Songea, ukienda huko Mbeya, kila baada ya sebule pana nyumba ya ibada. Ukienda wapi huko Tanga, Dar es Salaam, ukienda Kagera, Arusha, Iringa, Njombe, wanapata sana mvua. Wewe taja maeneo yote. Yanapata sana mvua. Sasa rudi kwetu sasa, Dodoma, Singida, Simiyu. Babangu Shija, uniwie radhi tu. Mimi natolea tu kwa utafiti kangu. Sasa mtu akitafiti kwani huwa anahukumiwa? Kule kwetu siku moja niliwahi kuongoza kampeni kule Igunga. Ilikuwa ukitoa itifaki ya serikali, ukamaliza kutoa na itifaki ya viongozi wa kidini, kama unazitaka zile kura lazima utambue na uongozi wa waganga wa jadi. Wana itifaki kabisa. Kwenye wilaya yupo, kwenye tarafa yupo, kwenye kata yupo. Na ukiona jengo zuri, wala sio hospitali na lina watu wengi, wala sio hospitali. Wala sio nyumba ya ibada. Jamaa yuko nao. Kwa huko na maeneo ambayo yana ukame. Yana ukame ndio huko. Yale maeneo ya nyumba nyingi za ibada hawajui msamiati huu wa chakula cha msaada. Wamejitosheleza. Sasa na ninyi muunganishe hizo doti, tujenge nyumba. Na kwa kauli hiyo, mimi pamoja na msafara wangu pamoja na wabunge wa maeneo haya tunajiteua na sisi tunakuwa sehemu ya kamati ya ujenzi mpaka utakapokamilika. Mimi msaidizi wangu, mtakuwa mkifanya vikao, mshirikishe msaidizi wangu yale yuko nimekuja naye na ni mtoto wa kanisa, yale ambayo mtakuwa mmekubaliana na sisi tunaenda naye mpaka pakamilike. Tena pakamilike kwa kiwango cha mtu akipita anasema kama si Mungu hao wasingejenga hii. Itengeneze kwa namna hiyo. Sasa kwa kuwa huu ulikuwa tu muda wa salamu, nitarudi basi pale tutakapoanza harambee rasmi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninashukuru sana na nimefurahishwa sana na maandalizi yaliyofanywa kwa vijana wetu. Nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu kwamba wakati tuko sekondari, moja ya sherehe ambayo tulikuwa hatuikosi ilikuwa ya YCS. Moja, mtakuta vitu viko organized. Cha pili, bobo na pilau mnabeba mpaka mnaenda nao kwenye loko. Asante sana Baba Askofu, asante sana Baba yetu Paroko, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.